Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewapa siku 14 kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kamanda wa usalama barabarani wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Ubungo kukaa na wamiliki wote wa mabasi ambao hawashushi stendi ya mabasi ya Magufuli na kumpa majibu ndani ya siku 14.
Sio wewe, mkurugenzi mtendaji. Maana ile barua taarifa aliyoniandikia ni mkurugenzi aliyeondoka huko. Nyie mkae na wamiliki wote wa vituo hivyo ambao hawashushi hapa, na wengine pia wote wanaoshusha na wasio shusha, wote mkae nao, ZTO, RTO. Lakini kwa sababu shughuli iko Ubungo na mkuu wa wilaya, katika siku 14 mrejeshe kwangu maamuzi ni yapi, kama kufuta hizo barua zenu mlizowapa au kuendelea. Sheria inasemaje? Msinitege mimi, msimtege waziri wangu. Mrudi ofisini kaangalie kama mliwapa hivyo nani, ni kwa mujibu wa taratibu. Ndani ya siku 14 mrejeshe kwangu kwamba tumewanyang'anya na wote warejee. Tumeelewana? Wamiliki, mmenielewa? Mkae kikao katika siku 14, hayo mtakaonipa na mapendekezo yenu na mimi yatanisaidia kwenda kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana kumueleza kwamba kuna jambo hili hapa. Wabunge wako hapa na wenyewe watatusaidia. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ni kwamba huo umepewa kule kwa mujibu wa taratibu na umepewa kibali, maana hata hicho kibali anataka kuhamishia eti labda manispaa. Manispaa gani wametoa hicho kibali? Hana mamlaka hiyo. Swala inahusu usafirishaji huko, alafu manispaa itoe kibali cha sawa, sio kweli hata hivyo. Nidhamu ya woga kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabaki vile vile kwa ruti hii mnaopita hapa kuingia na kutoka, unapita hapa Magufuli. Tumeelewana? Kuingia na kutoka unapita hapa Magufuli basi tena magari yote. Baada ya siku 14 nitapokea uchambuzi uliofanywa baada ya hicho kikao. Na kikao hicho tukianza kushirikisha na anayeuza biashara ndogo ndogo hahudhurie, hamtofika mbali.